Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unapoitaja Simba ni sawasawa umeitaja Bayern Munich, ni sawasawa umeitaja Real Madrid, ni sawasawa umeitaja Barcelona, ni sawasawa umeitaja Man United, ni sawasawa umeitaja Al Ahly, ni sawasawa umeitaja Man City. Kwa hiyo usifikirie labda Simba ni kaklabu tu ambacho kanaweza kakatoka eti kakaja kumjibu mtu eti kwamba kwa sababu tayari kule kuna msukule basi unatakiwa kujibiwa ukajibiwe. No. Simba unafanya kitu as a professional. For now, timu iko Morocco, inatakiwa itoke Morocco irudi, na itakaporudi itaelekea Marekani kwa ajili ya mazoezi hapa na pale, kufanya mechi za majaribio kwa ajili ya msimu ujao. This is Simba. Timu kwanza sasa hivi tuna makombe 4 back back. Na timu sasa hivi malengo yake tunatakiwa tuchukue makombe mara 16 na zile 4 ziwe mara 20. Hiyo ndo plani ya Simba kwa sasa. Kwa hiyo plani hiyo tumeifanya na tayari tushaanza mazungumzo na baadhi ya watu watupelekee kule maombi yetu bungeni, watoto wanapozaliwa basi wajifunze kuhusu Simba, kwa sababu ndio timu ambayo inaleta heshima katika nchi hii. Lakini sio Simba eti itoke kwamba imekosa content, itoke iende ikamzungumzie mtu au itoke iende ikazungumzie kikundi cha wacheza mziki. Hiyo sio Simba my brother. Sijui kama unanielewa hapa. Simba ni timu kubwa. Yaani Simba sasa hivi inatakiwa kama ijengewe kama kadunia chake, afu hiyo inakaa huko. Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba ndo timu pekee ambaye inaleta heshima katika hii nchi kuanzia jezi mpaka kuuza wachezaji. Afrika Mashariki, Simba ndo timu kubwa ambaye inauza wachezaji wake hela nyingi kuliko klabu yoyote. Sio Tanzania, Afrika. Hiyo ndo Simba. Sasa usifikirie labda katimu tu kadogodogo ambako hakana content, yani timu mtoto anaanza mimba mpaka mtoto anazaliwa na otameno, timu haijachukua kombe. Sasa hiyo sio timu. Hicho ni kikundi cha wacheza mziki. Sasa sisi hatuwezi tukatoka tukaanza kubishana na wacheza mziki, waimba kwaya, misukule. Simba haina yaani Simba as a professional haiwezi kafanya kitu kama hicho. Acha mtu huyo yeye haizungumzie Simba kwa sababu yeye hana content. Ana more than 5 years hana kombe. Sasa atazungumzia nini kama sio kuizungumzia timu ambayo ina makombe ambayo ndio Simba? Hana content. Kule mgonjwa akashang'ata meno, akipiti kijiko cha chai wala kijiko cha uji wala kijiko cha nini. Kwa hiyo timu ile ishakufa. Sasa na watu wake ndio kama hivyo wanaitwa misukule. Sasa sisi kama sisi, focus yetu sasa hivi tunahitaji tuongee na waziri na tutaifanya ili kwa haraka iwezekanavyo. Basi kule bungeni wapeleke mjadala wetu au ombi letu au mswada wetu kwamba watoto wanaozaliwa kuanzia chekechea mpaka darasa la 7 wanafundishwa kuhusu Simba. Kwa sababu ndio timu pekee ambayo inaleta manufaa katika hii nchi na ndio inaleta heshima katika hii nchi na ndio inaifanya hii nchi inakuwa na ndio tunafanya hii nchi inapanda katika viwango vya mpira barani Afrika na dunia. Kwa hiyo Simba is the big brand. Simba ni taasisi. So Simba haiko tayari eti ikatoke saizi ikaanze kubishana na misukule brother.